Juu, alipokuwa mahali kwa juu, akaambiwa atazame bondeni. Kule bondeni alipotazama, akaanza kuona mifupa mikavu, akaanza kuona mifupa mikavu. Maana yake hakuna uhai ndani mwake, kila kitu kilikuwa kimekufa, kila kitu kilikuwa kimekufa. Akabaki anashangaa, anajiuliza ni jambo gani limetokea, ni kitu gani kimetokea. Halikadhalika ninakwambia wewe mkazi wa mahali hapa, inawezekana Mungu anatazama, anaona ndoa iliyokufa katika maisha yako, anaona furaha iliyokufa katika maisha yako, anaona huzuni tupu ndani mwako. Ndivyo ambavyo ule mtumishi wa Mungu alikuwa anaonyeshwa katika lile bonde, akitazama anaona mifupa mikavu, ni mifupa iliyokauka, maanake hakuna matumaini hata ya uhai ndani mwake. Ni sawasawa na wewe ambavyo ukiangalia maisha yako hauna tumaini tena la kuendelea, hauna tumaini tena la kuishi, hauna tumaini tena la kusonga mbele. Unaona kabisa nimekata tamaa, lakini Bwana akamuuliza mtumishi wa Mungu akamwambia, ewe kuhani, je, mifupa hii inaweza kuishi? Je, mifupa hii inaweza kuishi? Lakini mtumishi wa Mungu hakujibu ndio wala hakujibu hapana, lakini alichosema, wewe Bwana wajua, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana yake alichotaka ni uwezo wa Mungu uweze kudhihirika katika jina lake, ni nguvu za Mungu ziweze kudhihirika katika jina lake. Ndipo Bwana akamwamuru yule mtumishi wa Mungu afanye kazi ya uumbaji, akamwambia ya kwamba unaweza kutabiri juu ya mifupa hii mikavu ili iweze kuleta tena katika uhai. Ndipo mtumishi wa Mungu akaitabiria ile mifupa mikavu, akaanza kutabiri juu yake, akaanza kutabiri juu yake. Maandiko yananiambia kwamba wakati anatabiri, ndipo ambapo mwili wa wale watu ukaanza kusogeleana mifupa kwa mifupa, mwili wa ule watu ikaanza kusogeleana mishipa pamoja na damu vikaanza kuungana, alafu kikasikika kishindo kikuu katika jina la Yesu. Wale watu wakaanza kupatikana na kitu, maana yake tumaini likaanza kurejea. Hiyo ndio hatua itakayoingia katika maisha yako. Kishindo kikaanza kusikika, kishindo kikaanza kusikika. Yule mtu wa Mungu akaanza kushangaa, akasema, tazama watu hawa tayari mifupa imeanza kucheza cheza. Alipoangalia vizuri, akaona mishipa imeanza kutokeza. Alipoangalia vizuri, akaona na nyama imeanza kutokeza, lakini